Mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka TRC. Hii ni TRC Reli TV, naitwa Beni Mwanantala. Leo tunaangazia kuhusiana na maendeleo ya ukarabati wa stesheni yetu ya zamani, mahali ambapo treni zetu zilikuwa zikianzia. Tunaangazia kuhusiana na maendeleo ya ukarabati wa stesheni yetu ya zamani. Kama ambavyo nimekuambia, kwa wenzetu Kigoma wanapaita mwisho wa reli, lakini kwa Dar es Salaam ndiyo mwanzo wa reli. Na mambo ambayo unayashuhudia hapa yanayozidi kunoga ni kwamba uimara wa reli yetu hii ya MGR ambayo imekuja katika stesheni yetu hii ya zamani ni kwamba sasa hivi hata treni zinaweza kufika hapa. Engineering train, treni ya uhandisi tunaishuhudia hiyo inaingia, lakini pia mtazamaji, tunashuhudia behewa za kubeba abiria zikiwa zimekuja kuhifadhiwa katika eneo hili. Huu ni udhihirisho kwamba reli yetu ipo imara, na hivi karibuni tutakwenda kushuhudia abiria sasa wakitoka eneo la Kamata Kariakoo na kuja kupandia treni katika eneo la kihistoria ya reli yetu ya MGR. Tunaye mshauri mwelekezi wa mradi ambaye atakwenda kutupitisha kuhusiana na kazi za mwisho mwisho zinazoendelea hapa ni zipi? Karibu mtazamaji.
Tumekuwa hapa kwa takribani mwaka mmoja na nusu sasa tukishughulika na kuhuisha kazi za MGR kwa maana stesheni, lakini tumekuwa na kazi za reli, kulaza reli hapa, lakini tumekuwa na kazi kubwa ya kujenga majukwaa kwa ajili ya wasafiri kutoka mahali hapa kuelekea mikoani kwa reli hii yetu ya zamani. Wakati huo huo tumekuwa na kazi ambazo zili husianishwa moja kwa moja na mradi huu, kazi za utirishaji wa maji, maji ya mvua kwa maana box culvert kubwa sana, lakini tumekuwa na maeneo ya maegesho ya gari parking. Tumejenga parking mbili hapa kubwa, moja ikiwa ni New Police na nyingine ikiwa pale Dawasa, eneo letu la Dawasa. Kama mnavyoona tuko mwisho kabisa. Tumefanya kazi ya utandazaji wa reli hii ya kati ya zamani ambayo ilikuwa ikitumika zamani karibia kilomita 1.3 na imekamilika katika ukamilifu wake mpaka sasa hivi kwa asilimia karibia 99. Na kama mlivyoona, mmeona treni ya uhandisi ikipita, inafanya majaribio yake, lakini wakati huo huo tayari kwenye majaribio hayo hayo treni ya abiria mabehewa yake yameletwa eneo hili na mmeyaona nadhani na mnaendelea kuyaona. Na kwa sasa kitu ambacho kimekuwa kifanyika chini ya kwenye reli hii nadhani ni stop au dead end, tunaziita dead end, mahali ambapo treni inaweza kurest wakati ikiwa kwenye station. Station yetu imekamilika nayo kwa asilimia zote karibia. Ni vitu vichache baadhi vinaishirizia, tunamalizia. Na leo asubuhi mlituona wakati tuko kwenye ukaguzi wa mwisho kujiridhisha kwamba sasa abiria wa treni hii wanaweza kupata huduma zao vizuri, wanaweza kuanza safari zao kutokea hapa eneo la stesheni ya zamani kwenda kule watakakokuwa wanaelekea. Na kwa asilimia kubwa treni hii imekuwa ikienda Kigoma na mabehewa ambayo mnayaona ni ya Kigoma haya. Treni nzuri, safi, salama. Na kwa habari ya mizigo nadhani tusiwe na shaka, treni yetu imekuwa ikiendelea na kazi ya swala la mizigo. Hii treni ya zamani inabeba mizigo vizuri kuelekea mpaka Kigoma kule. Ninashukuru sana kwa nchi yetu na uongozi wa awamu ya sita wa Mama Samia kwa namna ambavyo imeendelea kuboresha miundombinu ya reli.
Tunaye mtaalamu ambaye atatupitisha kuhusiana na kazi kubwa inayofanywa na mashine hii, lakini pia hata kazi zinaendaje. Karibu sana mtaalamu, karibu sana, karibu sana. Mwambie mtazamaji jina lako pale.
Mimi ninaitwa Francis Clement Shekalage. Ni principal technician lakini pia ni mtaalamu bobezi kwenye masuala ya tamping machine.
Safi kabisa. Hebu tuambie kidogo, tunapozungumzia tamping, ushindiliaji, tuna maana gani hasa katika lugha ya kireli?
Aha, katika lugha ya Kireli unaposema tamping maana yake ni kwamba Hii reli ni kama barabara, lakini sasa kwa sababu vinapita vyuma vizito, kwa hiyo mara nyingi huwa ina tendency ya kudeteriorate, yaani inakuwa inaharibika wakati mwingine. Sasa inapokuwa inaharibika inatengeneza mabonde, inatengeneza mashimo. Wakati mwingine kwenye kona huwa tuna kona zile zinakuwa na uharibifu ambao gari inaweza isikate kona vizuri. Sasa matokeo yake inaanguka. Sasa tamping machine ni mashine ya kisasa hii tuliyokuwa nayo 0816 split head kwa ajili ya kurekebisha hayo matatizo ambayo yanatokea kwenye reli. Kwa hiyo tamping kazi yake kubwa, tamping machine kazi yake kubwa ni kushindilia kokoto zilizoko kwenye reli na kuiweka reli katika vipimo ambavyo vinatakiwa kwa programu ambazo zimesetiwa kwenye kompyuta, ambazo ziko kwenye kompyuta. Jinsi inavyopita inapima kwanza, tunaita measuring run. Inavyomaliza kupima inarudi nyuma kutoka sehemu ile ambayo imepima. Alafu unaenda unaona ile kipimo kwenye kompyuta inakueleza kwamba reli yako imeharibika kwa kiasi gani. Kwa hiyo kinachofuata hapo, mashine sasa inapita kwa kufuata marekebisho ambayo tunakuwa na wataalamu wa reli ambao wanakuwa wanajua makosa haya yarekebishwe namna gani kutokana na aina ya reli inavyotaka.
Safi.
Kwa hiyo mashine itapita pale, itarekebisha kwa 100% kama kokoto ziko za kutosha na kuzuia ajali kwa asilimia kubwa sana.
Sawa. Safi kabisa. Ukiwa kama mwanafamilia wa reli unakwenda kushuhudia stesheni yetu ya zamani ikirejea na kuanza kufanya kazi kama kawaida. Hii unajisikiaje?
Ninajisikia furaha sana kwa sababu reli ni lazima iwe na mwanzo, sehemu ambayo imeanzia. Sasa bahati nzuri ninachofurahi ni kwamba station inarudi kwenye station ya sisi ya 0 kilomita, kwamba treni zetu sasa zinaanza sehemu ambayo ilipaswa ianzie safari kuelekea mikoani huko na kadhalika. Kwa hiyo huwa najisikia furaha sana kwa kweli ninaposikia kwamba reli yetu sasa inarudi kwenye station ile ya mwanzo kabisa ambayo ni ya sisi, station ya sisi.
Principal Technician, mimi nikushukuru sana.
Ndio. Asante sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante. Naam, mtazamaji, ni kwambie tu kwamba moja kati ya jambo ambalo linafurahisha ni kwamba ukienda kwa wanareli utakuta kazi inaendelea. Tunasadifu kauli ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba kazi iendelee. Kwa niaba ya mpiga picha Ivan Mateni na timu nzima ambayo imefanikisha taarifa hii, ipo nyuma ya kamera hapo. Mimi naitwa Beni Mwanantala, niseme asante, lakini kumbuka kwamba hii ni TRC Reli TV.